Tisona, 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 tisona.
Alaihi wasallam. Katika darsa yetu iliyopita tulisoma kunuti, tulikuwa katika nguzo ya 8 ama uchambuzi wa yale ambayo Mwenyezi Mungu alatuwafikisha katika nguzo ya 8. Nguzo ya 8 ambayo ni atumanina, kutulizana katika i'tidali. Lakini pia tukaambiwa wa yusannu alqunutu fi i'tidali thaniyati subhi, panasuniwa vile vile kusoma kunuti katika i'tidali ya raka ya pili ya sala ya subhi. Tulisoma tafsiri yake kunuti, lakini tukarudia kwa maana ya kutabaruku na yale yaliyomo ndani yake, na hii ni kutokana na baadhi ya ufahamu au baadhi ya mafuhumu tunayokutana nayo katika baadhi ya misikiti au katika baadhi ya maeneo linapokuja suala la kusoma kunuti, hususan katika swala ya alfajiri. Wanawachuoni Mwenyezi Mungu awarahamu kwa kazi kubwa walioifanya, maisha yao waliishi katika kuheshimiana juu ya misimamo yao, muda wa kuwa kila wanachokifanya au kila mwenye kufanya ni katika sura ya kuifuata njia itakayomfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulitendea haki neno lake Tabaraka wa Ta'ala asemalo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwamba kila mwanawachuoni alikuwa anatazama mafumo yake, hata kama ikitokezea alichokifahamu yeye kwa namna alivyofahamu kuna utofauti na mwenziwe, lakini wote wapo katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wote wapo katika kuipita njia itakayowafikisha salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilifika wakati wakiheshimiana katika misimamo yao. Tunapozungumzia suala la kusoma kunut katika salatu subhi au salatu alfajri, kwanza kunut yenyewe kuisoma ni sunna, na sunna ni kama ambavyo tulieleza katika darsa iliyopita. Sunna katika upande wa sheria ya fiqh ni jambo ambalo mwenye kulifanya, ikiwa atalifanya jambo hilo atapata thawabu kwa kule kulifanya kwake, lakini hatopata madhambi yule atakayeamua kutolifanya jambo hilo. Ukisoma hata katika Mabadi ul-Fiqhiyya juzuu ya pili kama sijakosea, anazielezea zile hukumu tano na maelezo yake. Faradhi ni nini, sunna ni nini, mubah ni nini, haramu ni kitu gani, makruh ni kitu gani. Ukisoma definition ya sunna atakwambia ni jambo ambalo hulipwa thawabu mwenye kulifanya kwake, wala halipwi madhambi yule mwenye kuliacha. Kwa hiyo kwa kuwa kunuti yenyewe ni sunna, manake atakayesoma atapata thawabu, atakayeacha hatopata madhambi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kujua ni hiko. Kwa kuwa jambo ni la sunna, halina haja ya kumhukumu asiyefanya ana makosa au anayefanya ana makosa, kwa sababu jambo lenyewe ni la sunna. Na hata ukienda kwa wale maimamu wakubwa wanne ambavyo tulisema pia wiki ya jana, wenyewe wamegawanyika.
Kuna ambao wakasema ni sunna kuisoma katika salatu asubhi au salatu alfajri, na kuna ambao wakasema hapana, bali kunuti husomwa wakati wa majanga na katika salatul witri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena katika nusu ya pili ya Ramadhani. Sasa namna utakavyoona, lakini wote kwa pamoja yao, kwa kuwa ni sunna, kila mmoja aliheshimu mitazamo na jitihada za mwenziwe katika hukumu aliyoiweka ndani ya jambo hilo. Sasa kunuti kama kunuti ni yale maneno tunayosemwa au yale maneno yanayosemwa, Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait wa qini sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayka wa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita astaghfiruka wa atubu ilaika. Na mwisho humalizia na sala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukisema kunuti, manake husemwa maneno hayo. Yawezekana ndani yake pakaongezwa dua nyinginezo mbalimbali kama ile Allahumma sif anna su'a bima shi'ta wa kaifa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, na nyinginezo. Na ukuta wakati mwingine kama ni wakati wa balaa na majanga, ama ukapita baadhi ya misikiti ukamkuta imamu anasema kunuti mpaka dakika 5 mpaka 10, akaunganisha dua mbalimbali. Kunuti yenyewe imebeba mambo mawili kaasili, katika asili yake. Hivi tulivyoisoma kuanzia Allahumma hdini fi man hadait mpaka astaghfiruka wa atubu ilaika, imebeba pati mbili ndani yake na vipengele viwili ndani yake. Kuna kipengele cha kwanza ni kipengele cha dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, ndio ile Allahumma hdini fi man hadait, e Mwenyezi Mungu niongoe niwe katika wale ambao umewaongoa. Maanake unamuomba Mwenyezi Mungu. Waafini fi man afait, na unipe afya niwe katika wale ambao umewaafu, umewapa afya. Watawallani fi man tawallait, na unitawalishe niwe katika wale ambao umewatawalisha. Maanake unipe nafasi, unipandishe daraja, unipandishe vyeo na kadhalika, unikubwize katika yale yanayofaa kwa na ukubwa, kwa namna uitakayo wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabarik li fima a'taita, na unibarikie katika vile ambavyo umetoa kunipa. Na wazee wetu wengine wakaongeza na neno kabisa, umetoa kunipa bure, uvibariki ndani yake. Waqini sharra ma qadaita, na unikinge na shari ya vile ambavyo umevihukumu au shari ya zile ambazo umezihukumu. Hii ni dua unamuomba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani asiyetaka uongofu? Mpaka tunaingia katika kufanya kheri hizi, pakiadhiniwa tunakubali kufunga maofisi yetu na kuja kusali. Ikifika Ijumaa tunakubali kukaa na kumsikiliza khatibu anachokisema. Baada ya swala pakasemwa mengine ya kusherehesha khutba, tukakaa pia kusikiliza. Ama wakatutembelea wageni wakafanya mihadharati, tukakubali kukaa chini kusikiliza. Manake tunakaa kusikiliza yatakayotusaidia kupata uongofu. Ukisoma katika kitabu cha Mabadiul Fiqhiyya juzuu ya kwanza, swali la kwanza anauliza mal islamu, ni nini Uislamu? Huwa dinu alladhi ba'atha Allahu bihi sayyidina Muhammad Sallallahu alaihi wasallam lihidayati nnasi wa saadatihim. Ni dini ambayo Mwenyezi Mungu amemleta kwa dini hiyo Bwana Mtume Muhammad, kwamba Muhammad wapelekee dini hiyo wafuasi wangu, wapelekee viumbe vyangu dini hii ninakupa, wapelekee ya Uislamu. Hii dini imekuja kufanya kazi gani huku? Lihidayati nnasi wa saadatihim, ni kuwafanya watu watakaomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wapate uongofu. Tumeelewa na vyema? Wapate uongofu. Sasa hakuna ambaye hataki uongofu, ikiwa kumbe kazi ya Uislamu imekuja kuwapa watu uongofu. Na kwa mujibu wa maelezo haya lihidayati nnas, manake uongofu unawahusu nani? Watu wote. Manake hata ambaye sio Muislamu kule aliko amefanyaje? Amepotea. Na ndio maana akija huko ataka kusilimu, tukamsilimisha, asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tunamtangaza kwamba huyu fulani alikuwa akiitwa Jafet, leo amesilimu anaitwa Jaafar. Manake amerudi katika njia ya haki, amerudi katika uongofu. Na tukishamsilimisha tukamtambulisha, huja kumwambia maneno sasa yanayohusiana na Uislamu, kwamba bwana umesilimu, Uislamu ndio yale maneno uliyoyatamka. Lakini Uislamu sio jina kwamba leo umebadilisha kutoka kuwa Jafet umekuwa Jaafar. Uislamu hauishii hapo. Uislamu hauishii kwenye kuvaa kanzu kila Ijumaa tukakutana hapa msikitini. Uislamu hauishii kwenye kukataza wewe kuvaa vinjunga na vipensi, uvae suruali ukastiri maungo yako. Uislamu hauishii hapo, bali tutamwambia Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu anayotakiwa kuishi nayo tokea anapoamka mpaka pale atakapoingia tena kulala. Ndio Uislamu. Na Uislamu haujaacha chochote kuhusiana na maisha ya nani? Ya mwanadamu. Kwa hiyo chochote utakachokitaka wewe, njoo tuulize, tutakwambia Uislamu unakwambia hivi. Unataka kufanya biashara, Uislamu unakuelekeza fanya hivi. Unataka ukakope, Uislamu haukukatazi kukopa, nenda kakope, lakini utaratibu ni huu. Unataka kuoa, Uislamu haukukatazi, njoo uoe, lakini kuna watu unaotakiwa kuwaoa, kuna watu huwezi kuwaoa, kuna taratibu za kuoa na kuna namna ukifanya bado haujaoa. Tumefahamiana? Nilipata kusema siku moja hapa hapa, ukitazama sheria za Uislamu namna zinavyodili na wewe katika kukutaka uishi maisha yako hapa duniani kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuta sehemu kubwa sana inatafuta au inadili na mambo mawili kwako. Kwanza, inadili na afya yako, huo mwili wako afya yake ndio itakwambia paka hutakiwi kula, mbwa hutakiwi kula, sijui hiki wewe haramu kula, na kila unachokatazwa kula ukikifuatilia kina madhara katika afya yako. Tumefahamiana? Uislamu unadili na afya yako, lakini pia Uislamu unadili na heshima yako. Wewe ni mwanadamu. Tofauti ya tendo la zinaa na tendo la ndoa ni nini? Kwamba hili ni tendo la zinaa na hili ni tendo la ndoa. Kinachotofautisha ni nini? Watu ni wale wale, wanaweza leo wakazini, lakini kesho wakafanya tendo la ndoa. Kwa nini leo walizini? Manake walikutana nje ya taratibu zinazowataka kiuislamu katika kukutana kwao. Ni sahihi huyu mwanamume na huyu mwanamke nasabu yao haiwazuii kuoana. Ni sahihi huyu mwanamume na mwanamke umri wao umefikia kuweza kuoana. Ni sahihi huyu mwanamke na mwanamume wametimiza vigezo vya kutengeneza familia yao, lakini katika kutengeneza familia yao hawakufata kanuni na masharti zinazotakiwa baina yao. Kule kutofuata kwao masharti kule ndio kunasema kwamba hawa wamezini. Hawa hawa kama kesho watakuja wakakamilisha yale mambo yasiyopungua matano, Kwamba mume kapatikana, mke wa kuolewa yupo, mahari ikapatikana, mashahidi wawili wakawepo, swigha likatamkwa kwa kuelekezwa kwamba wewe fulani useme namuoa au nimemuoa fulani binti fulani, na walia akamwambia nimekuozesha, ndoa imepita. Ni maneno yale tu, wala ndoa sio kuandaa kitchen party, Steven mada kuandaa stima send off, ma big party, masherehe makubwa, uite watu waje wale chakula, tukafanya ukumbi gani, yale yote sio ndoa. Ni yale maneno tu kwamba nimekuozesha, wala zile hutuba za mwanzo ile nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi, zile yale yote ni maneno ya kumwandaa na kukutengeneza wewe kwamba hili tunalolifanya hapa ujue kwamba tunafanya jambo ambalo ndio ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue tunafanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu yupo baina yenu. Shekhe atasoma khutba, uambiwe wakati mwingine, nani atakayeozesha? Shekhe gani wa kuozesha? Shekhe haozeshi. Shekhe kazi yake kubwa ni mbili atakazozifanya pale au tatu. Kwanza, kuthibitisha vigezo vimetimia baina ya hawa wawili kuoana. Pili, athibitishe hao huyu muoaji na yule atakayekuja kumuozesha, anayemuozesha ni mtu sahihi kwa nafasi ya kiuwalii. Tatu, atakuja kuwatangulizia maneno ya Mungu, na mwisho atakwambia, bwana wewe walii, sasa muozeshe huyu. Ndio pale utaambiwa, unatamkishwa, sema bwana fulani bin fulani, nimekuozesha fulani binti fulani kwa mahari mliyokubaliana, na yule akajibu nimekubali na nimemuoa. Basi ajabu ya Uislamu namna ilivyo na kuitengeneza heshima ya mwanadamu na kuithamini na kumfanya mwanadamu sio kitoi cha kuchezea, sawa, sio kitoi cha kuchezea. Itokee tu hapo wewe ulipo una binti yako, sawa, binti yako kumzaa mwenyewe ndani ya ndoa unaye, hajaolewa, ukakutana na kijana ambaye ana vigezo vyote vya kuoa, ukamwambia tu bwana fulani binti fulani, nimekuozesha binti yangu fulani binti fulani kwa mahari ya kiasi kadhaa, na yule akajibu tu nimekubali na nimemuoa fulani binti fulani kwa mahari ya kadhaa. Haijalishi mmezungumza msikitini maneno haya, kijiweni, barabarani, kokote, haijalishi shekhe yupo au hayupo, wakawepo mashahidi wa kushuhudilia, ndoa imepita. Si tupo? Maneno haya tu yakasemwa kwamba nimekuozesha fulani binti fulani. Huyu muwali anayesema maneno haya ni wali mujbir. Wali mujbir manake ni wali mwenye mamlaka ya kuamua lolote kwa maslahi ya binti yake kisheria na kiafya. Manake ni baba mzazi ama babu mzaa baba, ikiwa nasli yenyewe, yani ile nasabu imetembea kwa vizazi vya ndoa. Kwa hiyo utaona kwamba hapa tofauti kumbe ya zinaa na tendo la ndoa ni haya maneno kwamba nimekuozesha, nimemuoa. Sasa ikiwa maneno haya ndo yanatofautisha, maana yake maneno haya yanatengeneza heshima yako mwanadamu. Wewe usiwe kama mbuzi, usiwe kama paka, usiwe kama kuku. Tumeelewana uzuri? Vikaekwa vigezo kwamba wewe na huyu huwezi kumwoa, ni mwanamke yule na pengine ni mzuri kuliko hata huyo mwingine, lakini Uislamu akwambia kabla ya kuangalia uzuri, kwanza tuangalie nasabu. Ah, wewe huyu ni nani yako? Huyu ni dadangu, nimezaliwa naye baba mmoja mama mmoja, au nimezaliwa naye kwa baba au kwa mama. Sheria inakwambia huwezi kumuoa. Inalinda nini pale? Heshima. Manake ikisema kwamba wewe unaweza kumuoa dadako, mnakuelekea mwisho wa siku utakuja kutaka kumuoa mama yako. Si tunaelewana? Ikiwa unaweza kumuoa dadako, iko siku utatamani kumuoa nani? Mama. Utakuwa na heshima na thamani. Kwa Uislamu ukaja ukaleta mambo kama haya, unaangalia heshima na afya yako. Sasa Uislamu huu ambao ndio unaambiwa kwamba lihidayati nas, kwa ajili ya kuwaongoa watu, uongofu huu hauji kwa bahati mbaya, unakuja kwa makusudi, kuukusudia. Utaupataje? Ndio pale palipoulizwa madinu, ni nini dini?
Jawabu likatolewa kwamba ad-dinu husnu taamul, ni muamala mzuri baina yako wewe na wenzio, lakini muamala mzuri pia baina yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, baina yako wewe pia na nafsi yako. Ukajikagua, hivi mimi na Mungu wangu muamala wetu upoje? Sehemu ya kwanza. Ukajikagua, hivi mimi na nafsi yangu mwenyewe, yani mimi na huu mwili wangu, mimi na mimi mwenyewe, muamala wangu upoje? Ukajikagua, mimi na wenzangu, ikiwa ni familia, ikiwa ni marafiki, jamii inayonizunguka, muamala wetu upoje? Hiyo ndio dini na huo ndio Uislamu. Kwa hiyo wale tunapoambia kwamba Uislamu ni tabia na mfumo kamili wa maisha, maana yake Uislamu unahitaji kila wakati ujue kwamba unachokifanya wewe unatafuta uongofu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ujanja wa kuupata uongofu ila bitaufiqillah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa kwa taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa uongofu uko biyadillah, katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Leo tunaambiwa kwamba kwa maneno ya Mtume Muhammad sallama, nguzo kubwa ya dini ni nini? Swala, si ndio? As-salatu imadu dini, swala ndio nguzo kuu ya dini. Sawa sawa. As-salatu miftahu kulla khair, swala ndio ufunguo wa khairi zote, si ndivyo? Ni wangapi leo tunaswali na mambo bado ni mabaya? Wengi, si ndivyo? Ni wangapi leo tunaswali lakini hatushtushwi na ile swala katika baadhi ya matukio yetu mitaani? Mtu anaswali huku ndani ya mfuko na mikeka ya kubeti. Wangapi? Mtu anaswali lakini pale alipo anafanya haraka ya swala yake, ilhali ana ahadi ya kwenda kuonana na binti ya watu, kwenda kuzini huko. Ni wangapi? Mtu anaswali kwa kuitanguliza swala haraka kwa sababu anataka awai 10 kamili kuna mpira, anataka akatazame. Kwa hiyo bora aswali saa 10 kasorobo, ile akatazame mpira saa 10 kamili, manake asikose hata ile sekunde moja ya mpira utakavyoanza. Ni wangapi? Ni wangapi leo wanachelewesha swala kwa sababu ya biashara zao madukani? Mtu anaivusha swala mpaka ndani ya muda wake pia anaitoa. Ya dhuhuri ataiswali alasiri, alasiri ataiswali usiku. Ni wangapi? Kwa hiyo ukitazama utaona ni mengi ambayo tunaswali lakini bado zile swala hazijakuwa ni msaada. Wakati ukisoma ndani ya Qur'ani pia unaambiwa inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Unadhani fahsha na munkar ni nini? Ni kutukana tu. Fahsha na munkar unadhani ni kwenda kuzini na watu ndio fahsha na munkar ni hizo? Fahsha na munkar inaingia hata kule kuacha yale unayotakiwa kuyafanya, kule kuyaacha tu, kwamba wewe si mume, unatakiwa uwe ni mlezi bora kwa mkeo, si ndio? Na kwa watoto wako. Kule kuyaacha majukumu ya hayo pia ukawaachia wengine ndio wayafanye hayo, hiyo ni tayari fahsha na munkar, kwa sababu unatengeneza mbegu mbaya. Kisa cha yule bwana aliyekwenda kushtaki kwa kiongozi wa Uislamu, akasemaje? Babake amemkosea katika mambo ambayo alimwambia alimkosea, alimwambia hakumchagulia mama. Kwa nini alisema hakumchagulia mama? Kwani alizaliwa na mwanamume yule? Alimwambia sijachaguliwa, babangu hakunichagulia jina zuri, babangu pia hakunichagulia mama anayestahiki. Kwa maana mama aliyekosa malezi, mama ambaye sio msaada, mama ambaye hanisaidii katika kupata uongofu. Sasa kwa swala hizi ambazo tuko nazo leo, tunaswali ilhali tuna mikopo ya riba huko, tunaswali ilhali tuna mikeka ya kubeti huko, tunaswali ilhali tuna magomvi na watu, tunaswali ilhali hatuelewani na ndugu zetu, tunaswali hali ya kuwa sisi ndio tatizo katika jamii tulizokuwa nazo, tunaswali hali ya kuwa wanaotuona wanatuogopa na sisi tunaona fahari kuogopewa. Lakini nini unachoogopewa nacho? Kwa sababu wewe uchelewi kumtoka na mtu akikuletea ujinga, ndio uogopa wenyewe wanaogopewa huko. Hauogopewi kwamba wewe unasimamia kwenye haki, bali unaogopewa kwamba wewe hauna maskhara, unaweza kumtia mtu kofi muda wote akikuletea ujinga na ukamtukania shangazi yake, mama yake na kadhalika. Swala hizi bado zinahitaji msasa. Msasa huo utaupataje? Ndio kwa vitu kama hivi sasa.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kuyatengeneza mambo kwa namna anayoitaka yeye, basi sisi hatuna budi kila muda kumuomba Mwenyezi Mungu atutengenezee yale ambayo tunaamini ndiyo sehemu ya kufanikiwa. Kwa vile ukisema Allahumma hadini fi man hadait, e Mwenyezi Mungu niongoe niwe katika wale ambao umewaongoa, maana yake unamuomba maisha yako yote. Mwenyezi Mungu, mimi ninasali, lakini katika swala zangu bado nina vidonda vidonda, na mtume wako amesema yule ambaye atakayesali sala yake haikutimia, sala yake haipandi kwa Mwenyezi Mungu, haiendi juu, anapigwa nayo usoni. Mwenyezi Mungu nakuomba uniongoe niwe katika wale ambao umewaongoa, maanake nifanye ibada zangu ziwe katika wale ambao umewaongoa, ibada zao zimekamilika. Maneno haya kuna ubaya wa kusema? Au wewe huna shida ya kumwambia Mungu maneno haya? Tunayo shida hiyo. Kwa hiyo ukisema Allahumma hadini fi man hadait, Mwenyezi Mungu niongoe katika wale ambao umewaongoa. Waafini fi man afait, nipe afya. Tulisema Mtume na maneno yake anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-siha wal faragha, afya njema na muda wa kufanya mambo bora. Wanaomtaja Mungu leo ni wale ambao asilimia kubwa wako vitandani wanaumwa. Tuliobaki mitaani tumebakiwa na fashion ya kuvaa tasbihi mashingoni, hazina musabaha wowote, imekuwa ni fashion. Vijana wengi leo ukipita utawakuta shiari kubwa wanayo ya kuvaa tasbihi, lakini tasbihi haikutengenezwa kwa ajili ya kuvaliwa tu, imetengenezwa kukukumbusha wewe kwamba kila wakati ufanye nini? Umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo tunazivaa shingoni na hatuna habari nazo, au hawapo hapo? Imekuwa ni sehemu ya pambo leo. Kama unavaa tasbihi ni pambo katika shingo yako, bali sio kukaa na tasbihi ambayo inayokukumbusha kila wakati kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikumbushe kwamba wanaovaa vidani vya kujipamba ni kina mama, wao ndio wana uhalali wa kuvaa vidani vya kujipamba. Kwa maana na wewe umeifanya tasbihi kuwa ni kidani. Ivae tasbihi, lakini vaa kwa hofu ya kumwogopa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja? Waafini fi man afaita, nipe afya niwe katika wale ambao umewapa afya njema. Watawallani, na unipe nafasi, mimi ni mfanyakazi sasa unipandishe daraja, mimi ni mfanya biashara. Vile utakavyokuwa unamwomba Mwenyezi Mungu akupe nafasi akunyanyue. Watawallani fi man tawallait, niwe katika wale ambao umewapa nafasi umewanyanyua. Na hili ni dogo tu, ni kama vile wewe unavyotoka kwamba uko kwenu au katika ofisi yenu huko, yule aliyekuwa bosi ameacha kazi, pakatokea fursa kwamba hapa kuna nafasi, mtu wote anaweza akapewa nafasi ya yule bosi. Ukaja mbio mbio kusheka, nimekuja naomba tufanye dua bwana, pale ofisini kuna mwenzetu ameacha kazi au amefariki, kwa hiyo kuna mwanya pale wa kupata kile cheo, niombee Mungu. Kabla wewe hujasimama kuambia niombee Mungu nipate kile cheo, basi wewe jitahidi kwanza kwenye hizi kunuti huku, yaani wewe kila siku muombe Mungu. Watawallani fi man tawallait wabarik li fima a'tait, na unibarikie katika vile ambavyo umetoa kunipa. Tulizungumza sana hapa wiki ya jana na hata juzi Jumamosi baada ya dhuhuri tulizungumza hapa. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh, ila akhiri al-aya. Lau watu wangelikuwa wanamwamini kweli Allah na kumcha vile ipasavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kuwa na imani ya kweli na takwa ya hakika ni sababu ya kufunguliwa baraka za wapi? Za mbinguni na ardhini. Maanake mbingu zitanyesha, ardhi zitapokea mvua zenye manufaa na mvua zenye faida. Mbingu hazitoleta mvua za mawe za kuangamiza, ardhi haitopokea mvua itakayosababisha mafuriko na kufa watu kila siku. Lau kama tutasimama katika imani ya kweli na kumcha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu mwenyewe anasema maneno hayo, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Sasa ikiwa aliyeviumba anatuambia kwamba tukifanya hivi na hivi atatufungulia baraka za mbingu na ardhi, Aliyeviumba ameweka hizo baraka katika vile alivyoviumba. Ye mwenyewe baraka atakuwa hana? Ye mwenyewe atakuwa hana baraka? Kule tulipokuwa tukisomeshwa misingi ya kuisoma dini ya Allah, tuliposoma alifu kule mikoani, walimu zetu na wazee wetu, mmoja katika walimu wetu sasa alikuwa akituambia, nendeni mkasome mtakavyosoma kokote mtakapokwenda, yale mtakayoyasoma kwa kiasi mtakachokisoma mkapata madigrii, mashahada, stima, certificate na popote mtakavyopata, lakini nawakumbusheni msimdharau mwalimu wenu aliyekufundisheni alifu. Msimdharau, kwa sababu huko ulikokwenda hawakukuhitaji wewe ilhali haujui nini alifu. Leo tuna watu wanakwenda kusoma nje, Misri, Saudi Arabia, si ndio? Turuki, si wapi, si ndivyo? Wapo baadhi yao wakienda kusoma huko kwa elimu wanazozipata huko za makaratasi wanayotoka nayo huko, kwa kuwa wamesoma kwa Waarabu ambao wanaamini kwamba wao ndio wako fasaha zaidi kuliko huku walikotoka, na wakaamini misimamo ya kule ndio fasaha zaidi baadhi yao kuliko hata ile waliotoka nayo huku, wakarudi huku wakawatia matatizoni watu na wakawakufurisha watu. Wapo hawa, wapo watu wao. Basi tunawakumbusha hauko walikopata misimamo yao. Lau wangelikwenda kule ilhali hawajui alif b t th, wala hawajui kuongea kusoma hata hiyo alhamdu, wasingepokewa. Si kuna ma university ya kidunia, Oxford, si ndio? Sizipo pia za kidunia, lakini hata hapa Tanzania sizipo hapa university mbalimbali, nini AFM, si tunaita IFM, AFM, sijui CID, CBE, CUDism, mipango Dodoma huko, sijui UDOM, vyuo si viko vingi. Hebu nenda wewe au mchukue mwanao ambaye hujampeleka chekechea wala hujampeleka primary, hujampeleka secondary, mpeleke kule, atapokewa? Hawatampokea. Wewe bwana, vipi umechanganyikiwa kidogo? Peleke kwanza akaanze huko. Maana wanaambia mpeleke huko kwanza wakacheze naye huko. Mikojo mikojo tu atucheze naye huko sisi, mpeleke chekechea kwanza. Ndio atambadilisha pempasi huko na kumnywisha uji na kadhalika. Ukimaliza chekechea ukimpeleka pia atapokewa? Hapokewi. Ampeleke primary. Akimaliza la saba, na siku hizi tunaambiwa elimu sasa kuja mbele madarasa sita yataishia la sita. Akimaliza hiyo la sita kwa miaka mbele, au akimaliza la saba leo hii, ukimpeleka chuo anapokewa? Hapokewi. Aende wapi? O level. Akimaliza O level ndo kidogo naambiwa huyo sasa tunaweza kukaa naye. Kwa nini wanamtaka huyo? Kwa sababu wao ukienda kule hawaendi kukufundisha kusoma. Kujifundisha kusoma umejifundisha huko. Sawa sawa. Safari moja baada ya kuwa mambo haya maisha magumu magumu hayaeleweki, uliwahi kuja wazimu kidogo wa kidunia katika akili. Miongoni mwa ujuzi aliotokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuendesha haya magari haya. Nilifundishwa migari na alinifundisha ni mwalimu wangu wa dini, shekhe wangu mwenyewe ndio alinifundisha. Na wakati anifundisha ananiambia nakufundisha na gari pia, ili maisha yakikusumbua huko mbele huwa una ujuzi uliupata pia. Kwa hiyo nikaona fursa hii, maisha yashakuwa magumu na mimi najua kuendesha gari, kwa nini siende kutafuta kazi? Lakini sina leseni. Leseni nitaipataje? Ngoja niende VETA. Nikaenda VETA nikapata leseni baada ya kumaliza mafunzo ya VETA. Mmoja katika rafiki zangu anafanya kazi katika kuendesha baadhi ya taasisi fulani, anamuendesha bosi. Nikamfuata, bwana, huwezi kupata nafasi ya kazi huko? Akanambia nafasi zipo, uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Akanambia cheti unacho? Nikamwambia ninacho. Akanambia basi kesho njoo na cheti chako tuzungumze na bosi. Mimi siku ya pili nikaenda na cheti cha wapi? Cha VETA. Yule bwana alipokiona akasema, sio hiki bwana. Nikamwambia cheti gani sasa kingine? Akasema, wewe kwani hujasoma NIT pale Mabibo? Nikamwambia sijasoma. Akasema inabidi uende wapi? NIT.
Kama kwani NIT chuo cha wapi na Ikiveta cha wapi? Akaambia nenda pale utapata elimu yote hayo unayotaka. Tulipokwenda pale kwa klasi nilosomea mie, masomo yalikuwa ni ya wiki, yani masomo pamoja na mitihani ni mwezi mmoja tu. Kule kusoma pamoja na mitihani unahitimu pale ni mwezi mmoja tu, yani ni wiki 4. Wiki ya kwanza darasani, wiki ya pili barabarani, wiki ya tatu mnafanya ndio nini wasema kama mazoezi mazoezi na mitihani. Wiki ya nne mnahitimisha kule makao makuu. Na ukumbuka hapo wiki ni siku 5 tu, Jumatatu mpaka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hamna masomo ilikuwa, sijui sasa hivi. Kwa hiyo nilipokwenda pale naenda kuangalia mimi nasomeshwa dereva gani wakati dereva tayari naujua. Tulipoingia pale, mwalimu alioingia darasani siku ya kwanza anatukaribisha, anatuambia, jamani, hapa sasa hatusomeshi udereva, hapa tunasomesha sheria kwa madereva. Manake nini? Manake ili upokewe hapa kwanza unaulizwa una leseni gani? Manake kwanza wewe ni dereva. Kama udereva wenyewe hujui, unaambiwa hata kajifunze kwanza udereva huko, kisha ndio uje hapa tukufundishe sheria. Sisi unanielewa vizuri? Sasa hivi vyuo wakati mwingine vinatufikisha mahala ukawadharau hawa waliowaacha huku chini kwa sababu hawajafika katika hizo university. Kumbe hawa waliokaa huku chini ndio waliokusaidia wewe ukapokewa kule, la usio wao usingefanyaje? Usingepokewa. Ndio mtu anakujia na masala haya kwamba kunuti bid'a, kunuti haifai. Mkasa ulimtokea shekhe wetu pale Magomeni, anatusimulia siku moja, anasema aliwahi kuletewa kesi, aliitwa na mkuu wa kituo cha polisi. Space si vizuri kutaja kituo gani cha polisi wala kusema msikiti gani ulikuwa. Yule mkuu wa kituo akampigia shekhe, njoo bwana. Kuja pale, bwana, hii kesi ya kwako utaimaliza wewe. Kesi gani? Anahadithiwa mkasa ulivyokuwa. Mkasa wako ulipoanzia ni wazee wa msikiti walikuwa na vijana wao wanawalea pale, zikatokea nafasi za kupeleka nje vijana kusoma, nao wakamtanguliza kijana wao, basi na huyu naye akasome. Amekwenda amesoma miaka yake 5 7 huko. Kijana aliporudi, wazee wakafurahia kwamba kijana wetu tunampeleka amefanyaje? Amerejea na elimu. Wewe unapompeleka mtoto wako kwenda kusoma, kama ni mfanya biashara na kwenda kusomea biashara, karudi ameshahitimu, wewe utachukua nafasi ipi au utafanya nini baada ya kurudi kwake? Si utamkabidhi majukumu? Kwa sababu nishakutengeneza, ushasomea, sasa majukumu haya mzee nipokee na wewe fanye. Kwa kijana aliporudi akakabidhiwa msikiti, wewe ndio imamu wetu kuanzia leo, kwa sababu ana hakika kashaongeza maalumati ya dini. Kijana ameingia pale alfajiri ya siku ya kwanza tu, kasoma sura ya kwanza, ya pili, wakarukuu, akaenda karudi raka ya pili. Waliporukuu, waliporudi katika intidali, hakusoma kunuti, kaenda kusujudu moja kwa moja. Subhanallah, kama unavyojua maamuma, subhanallah, hata kushughulika nazo zile. Kamaliza swala. Siku ya kwanza hakumuuliza, siku ya pili, ya tatu, anaona utaratibu ndio ule ule, aikabidi wamwite, bwana kijana, vipi, mbona hautuletei kunuti yetu katika swala, vipi? Akasema kunuti bid'a, kunuti bid'a haipo katika swala alfajiri, kunuti haipo. Kunuti inasomwa katika wakati wa majanga na mabalaa, kunuti inasomwa katika nusu ya pili ya Ramadhani kwenye witri. Kunuti hamna katika swala alfajiri. Utata ulikuwa mkubwa sana baina ya wazee na yule kijana. Sasa kibaya zaidi, kijana mamlaka anayo kwa sababu yeye ndo kashakuwa imamu mkuu pale. Mwisho wa siku wazee wakaona isiwe tabu, wakaenda polisi, wakaenda kushtaki kwa mkuu wa kituo kwamba kijana huko katuondolea kunuti msikitini. Polisi akaandika, ndio maita nini ile kumuita mtu polisi, maita nini Arabi, kumkamata mtu aliyofanya makosa. Mwingine kama ile mahakamani maita samas. Kuona akaandikiwa ile, anaitwa pale kwa polisi, kama inaitwa hivyo hivyo au inaitwaje. Walipofika pale katika kikao, mkuu wa kituo ndo amekuja, yule kijana yupo tayari na wale wazee wapo. Mkuu wa kituo kashapewa mashtaka na wale wazee kwamba kijana adabu hana tena, anatukana, anatuambia hivi. Kwa hiyo mkuu wa kituo naye kapaniki, akaambia yule kijana, kabla hatujaanza lolote katika kesi yetu, cha kwanza Bwana mdogo, ilete kunuti ya wazee uweke mezani hapa, kisha ndo tuendelee na majadiliano. Anaambiwa lete kunuti ya wazee iweke wapi? Mezani. Wazee anaambia hapana, sio hivyo. Ngojeni wazee. Kijana mdogo sana hawezi kutusumbua huyu. Kijana, kaleta kunuti ya wazee iweke hapo. Unayo mfukoni hapo, yuko nyumbani? Leta iweke hapa kwanza kabla ya chochote. Wazee kila kitaka kumfahamisha anaambia wazee, mmeshakuja hapa, haki yenu bwana. Nyinyi tulieni, ataileta tu. Sikawafanyeni ujeuri. Hapa ataileta tu. Bwana ndio polisi bwana. Huko na huko nakuja kufahamisha kunuti bwana, sio hivyo unavyofikiria wewe. Ndio akaona oh, kumbe hii kesi mimi sijiwezi. Akampigia shekhe, shekhe kana watu wako bwana wamechukuliana kunuti sio kitu gani sio nini? Kwa sababu kaenda kasoma huko karudi, yale aliyoyaacha anasema hayafai. Tumefahamiana vyema? Kwa hiyo ukienda huko ukirudi, ujue kwamba huko ulikopata hayo uliyoyapata chanzo chake ni hawa au walokufundisha alifu ndio kaweza kuyapata hayo. Wewe ukitaka kuja huko, kama kuna makosa yarekebishe kwa hikma na busara, lakini sio kuambia hakuna hakuna, bid'a bid'a, haifai haifai. Tumeelewana uzuri? Kijana alisema bid'a kila kitu katika kijiji chao, akamkufurisha mpaka imamu wa kile kijiji, akatukana na kuchamba katika khutba ya Ijumaa. Alipomaliza swala, mzee mmoja akasimama akamwambia, tumeelewa kwa yote uliyoyasema, kweli ni bid'a na tumethibitisha, na sisi hatuhitaji kuswalishwa na imamu ambaye ni mtoto wa haramu, mtoto wa zinaa. Akastuka, mimi mtoto haramu, mtoto wa zinaa mimi? Babangu na mamangu waliona ndio nikazaliwa. Akasema ni mtoto wa haramu, mtoto wa zinaa, kwa sababu aliyeozesha ndoa yako ndio huyo uliomtukana hapa. Kuna ndoa hapo? Huyu uliosema leo kwamba kafiri mkubwa hajui, ndio aliyeozesha ndoa ya baba yako wewe na mama yako ukazaliwa wewe. Kuna wewe pia ni mtoto wa nini? Mtoto wa zinaa. Tumefahamiana? Kwa hiyo tukitaka kuyaondosha mambo, basi tuangalie na historia zetu zilipotoka. Yule bwana anasema mathalu qaumun nasu tarikhahu kalaqiti hayyin fil qaumi intisaba au kama ghulubin ala dhakiratin yashtaki min silati almadhi inqidaba. Mfano wa mtu ambaye amesahau historia yake nyuma ni kama chokorato. Wewe umelelewa hapa, umekula dona, umekula mpaka umekuwa na afya njema, umekuwa na akili mpaka ukafanya mitihani ukafaulu kwenda kusoma huko nje, kwa swala za hawa hawa na dua za wazee hawa hawa ambao wanasema kunuti katika swala zao. Leo unakuja unawachamba, unaona hawafai. Umesahau historia yako kama hawa ndio walokulea, umesahau kama hawa ndio walokuzaa, umesahau kama hawa ndio walokufikisha hapo ulipofika. Unakuja na kibri. Kwa hiyo kunuti ipo. Tumefahamiana uzuri. Wabarik li fima a'taita, na unibarikie katika vile ambavyo umetoa kunipa. Waqini sharra ma qadaita, na unikinge na shari za vile ambavyo umezihukumu au vile ambavyo umevihukumu. Hizi ni dua tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wote tunakutana mambo mabaya mabaya, tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge kila wakati. Kwa hiyo wewe usiache kusoma kunuti kwa kusikia sikia, bali soma kunuti kwa sababu ni utaratibu katika mambo yanayokusaidia ndani ya maisha yako. Tumsalie Mtume Muhammad. Kipengele hiki cha mwanzo ni dua, sawa. Ukimaliza hii dua, tuna maneno mbele huongezwa yakasomwa, fa innaka taqdi wala yuqda alaika, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu unahukumu wala hapahukumiwi juu yako. Wa innahu, na hakika mambo yalivyo, la yadhillu man walaita, hadhaliliki yule ambaye umemthibitisha katika nafasi na daraja alizokuwa nazo. Wala yaizu man adaita, na wala hatukuki yule ambaye umempiga vita. Sawa. Tabarakta rabbana wa taalaita, umezidi baraka Mwenyezi Mungu na umetukuka. Falakal hamdu ala ma qadaita, ni zako sifa njema juu ya kila kile ambacho umekihukumu. Maneno haya kuanzia fa innaka taqdi wala yuqda alaika mpaka hapa falakal hamdu ala ma qadaita, maneno haya watu wa Afrika wanatuambia haya, hii ni inaitwa ni thanaun, hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu. Ndio pale utapoona imamu waqina ya rabbana sharra ma qadait, amin, kisha anakaa kimya. Vile akikaa kimya, manake yeye anasoma hizi sifa za Mwenyezi Mungu Na wewe pia unatakiwa usome hizi sifa za Mwenyezi Mungu. Kimya cha hapa sio kile kimya cha baada ya suratul Fatiha kwamba na wewe usome Allahumma hadini fi man hadaita wa afini. Akikaa kimya wewe unasema maneno haya, fa innaka taqdi wala yuqda alayk innahu la yadhillu man walayt wala ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita. Ndio maana kile kimya. Sasa tunao baadhi ya maimamu wakati mwingine kwa kupitikiwa na amini au kwa kujisahau au kwa kunogewa wakapita nayo moja kwa moja, hii ananguruma tu, fa innaka taqdi wala yuqda alayk innahu la yadhillu man walait. Ukikuta maimamu maamuma ambao wenye macho macho wanakuwa hata amina waitikia hapo tena, wanakaa kimya tu, kwa sababu wanajua hizi ni sifa za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujue kwamba kipande hiki pakikaliwa kimya sio cha wewe kusoma tena Allahumma hadina fi man hadaita. Kipande hiki cha kusoma maneno haya fa innaka taqdi wala yuqda alayka, mpaka hapo falakal hamdu ala ma qadaita. Akimaliza hapo ndio utamsikia imamu sasa, kama ndo hana mambo mengi tena, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik, tunakuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunarejea kwako. Anamalizia dua yetu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Hiyo ndiyo kunuti. Tumefahamiana vyema, na hayo ndio yale ambayo yamefichikana ndani ya kunuti, au ndiyo siri iliyokuwepo ndani ya kunuti. Kunuti ni dua na kunuti ni sifa anazosifiwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidini kupenda kuisoma, kwa sababu tunafanya ibada tupate uongofu, lakini uongofu hauwezi kuja kwa bahati mbaya, bali unakuja kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasoma nguzo ya faradhi ya 9 ni kusujudu mara mbili, ambako hapa tulisema ni mwanadamu au ni yule msaliji, mubasharatu maudhi'i sujudi bi ba'dhi jabhatihi ma'a tahamulin yasirin, ni mwenye kusali kuvaana sehemu ya mwili ya paji lake la uso na ardhi na sehemu ya kusujudia kwake. Tulisema hapa kwamba unaposali hakikisha japa lako la uso linagusa pale unapofanyaje, unaposujudia. Ile kusali kofia umeiweka hivi unasujudu juu ya kofia haifai, sawa. Tukatoa mfano hata maharusi wengi wale wanaooa wakaja kusali wakati wa ndoa zao, hufungwa vilemba wakati mwingine vikaziba mpaka hapa likaacha macho tu, sawa. Wakifunga vilemba vile ndio wakaja wakaswali, swala zao haziswihi, kwa sababu haifai kusujudia kwa japa lako la uso juu ya kitu ambacho kinatikisika kwa mitikisiko yako wewe, yaani manake umevaana nacho kama kofia, kilemba umefunga, sawa. Tukasema siku ile kwamba ndugu zetu wengi wanaofanya kazi hizi, mimi napenda kumtolea mfano sana ndugu yangu Muhammad wa Kanzulendi pale, kwa sababu nafasi yake naijua nayo kubwa, ana sehemu kubwa pale. Ukienda bwana harusi unataka kuoa, unataka kufungwa kilemba, mwambie bwana, ngoja niswali kabisa alafu ndio nifunge kilemba. Umeelewa na uzuri? Ushafunga kilemba njoo. Na hiyo ndio baadhi tunasema hivyo, lakini maharusi wengi siku ya ndoa zao kuswali kwenyewe hawakumbuki kuswali, badala ndio waswali kumwomba Mungu, wao ndio hawakumbuki kabisa, wako bize na harusi zao. Lakini tunasema kwa ujumla hii kwamba ewe maharusi awe siwe maharusi, unaposujudu hakikisha japo lako la uso liko wazi, na hakikisha vile viungo vyako saba vinagusa, vinakutana na ardhi. Mikono miwili uguse ardhini, haijalishi kama umevaa socks ama haujavaa gloves zile, lakini uguse wapi? Manake ifike chini, sawa. Magoti yako mawili yaguse sawa sawa, na vidole vya miguu yako angalau kimoja viwili viguse sawa sawa. Kuna watu wengine wakisujudu miguu ile wanainyanyua juu kama anakwanyua stendi ya pikipiki vile au stendi ya baskeli. Ukisujudu miguu yako iko juu, umenyanyua juu hivi, haijagusa chini kule katika vidole, sijida yako haijakamilika, kwa sababu viungo saba ambavyo vinavyotajwa lazima viguse kule au vikutane na ardhi, Ni pamoja na miguu miwili katika upande wa vidole, miguu miwili katika upande wa magoti, mikono miwili pamoja na japa la uso. Wazee hutuongezea ama mashehe hutuongezea na pua yako iguse wapi? Ardhini, si ndio? Kwa nini wanasema vile? Wanasema vile kutusaidia. Kwa baadhi ya watu wana tabia, mwingine akisujudu hivi anaangalia nyuma. Wako watoto wanafanya hivyo, lakini pia wako watu wazima vile vile, akisujudu anaangalia nyuma. Sasa ndio akasema na pua nayo iguse pale, kwa maana pua ikigusa pale maana yake hautoangalia nyuma, utaangalia pale pale. Sawa sawa. Lakini pia tukakumbushana swala zile sijda, simahum fi wujuhihim min athari sujudi, simahum fi wujuhihim min athari sujudi, zile alama za watu katika majapa lao la uso kutokana na kuswali kwao. Sio lazima hii sijida unaoiona wewe moja kwa moja. Wengine nuru tu, ana nuru katika majapa lao ya uso. Unayeswali anayeswali anajulikana kwamba huyu anasali. Mtu akikuona akiangalia japa lako la uso anasema mashallah, huyu mswaliji. Ni kama vile siri waliokuwa nayo kina mama. Mwanamama mtu mzima akimwangalia binti aliyekuwa mjamzito, hata kama ile mimba yake ina wiki mbili tatu mwezi, pengine binti mwenyewe hajajijua kama ni mjamzito, lakini mama akimwangalia tu usoni mwake anaweza akafurahi tu akacheka, mashallah, naona ndoa imejibu mwanangu. Imejibu nini? Anaona. Kamjuaje? Kwa kumwangalia katika paji la uso tu. Yaani paji la uso linasema, yani uso unasema kila kitu. Kwa na wewe usitafute sijida lazima kwa kufika kwenye sijida kuanza kusugua. Kuna sijida zile za kuonekana hapa na kuna zile sijida zinakuwaga ndefu hivi. Zile sijida ndefu zile ni sugu, zile watu wanazilazimisha kwamba na mimi nionekane ninasali tena, ukienda pale ndio kichwa kinakwenda kinarudi. Wala usihangaike nayo hiyo. Kwani wangapi hawana sijida na tunawaona wanaswali swala tano? Hawapo watu hao? Wapo wengi. Umefahamiana vyema? Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo lazima uhakikishe kwamba yamegusa katika kusujudu kwako. Lakini mwisho akasema fa isajada ala shay'in muttasilin bihi yataharraku biharakatihi fi qiyamihi wa qu'udihi lam tasiha salatuhu. Ni hayo ambayo tumeeleza katika upande wa kofia na upande wa kilemba. Kifupi ni kwamba hiyo ndio nguzo ya sita, nguzo ya tisa. Mwenyezi Mungu akipenda inshallah wiki ijayo tutakwenda katika nguzo ya 10 na kuendelea ili tuzimalize nguzo zetu 17 za swala. Lakini elewa kwamba ukamilifu wa swala katika upande wa sijida ni huo, na elewa hayo machache tuliyoyasema kuhusiana na kunuti, kwa sababu kunuti ni kiungo muhimu katika swala yako na kitakusaidia mwenyewe kwa yale ambayo unahitajia kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoyaridhia na atuongoze katika yale anayoyataka kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallam, na atuweke katika njia ya haki kwa yale ambayo tunadumu nayo muda wa kuwa ni akheri kwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah paadhiniwe kama kutakuwa na swali lolote baada ya adhana.